Naam, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na kwenye Pitapita of course nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Of course dunia hii ina visanga na vituko. Naam, kwa hivyo tafakari, tuenende kwa pamoja. Naam, kwenye Pitapita za kwangu hii leo nianzie eneo lipi? Ruhusu tutakuwa naanzia eneo la Kaptich kule Nakuru, lakini kabla tuanzie pale, niruhusu basi niweze kujuza kama ndio jiunga nasi for the first time, make sure number one umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Yani hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. In case uambie sign in, baada ya click neno subscribe, sign in na Gmail account yako, alafu click kwa notification bell, kuna alama ya kengele pale, just click ndio kuwe notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote, na pia copy the link hapa juu and share, na weka comment yako pale. Naam, kwenye Pitapita za kwangu kaipa kiduchu tu pale, nikafika katika eneo la Kaptich kule Nakuru. Kaptich inasemekana kwamba kuna mjakazi mmoja, maid mmoja katika eneo hili alisutwa vikali kwa kuwafunza watoto wa mdosi wake mchezo wa pata potea. Yaani wewe tu umeajiriwa kazi, kazi yako ni kupika, kufua, mpaka umekuwa mwalimu wa watoto pata potea. Huyu msichana anasemekana kwamba amekaa na mdosi wake kwa miaka nyingi, hajaipatikana makosa, wanapendana, lakini akafika mahali akaanza kuwafunza kamari, na kuwafunza hivyo mdosi akajua nusura tu afutwe kazi. Bahati yake hajaipatikana kosa lingine, nusura tu afutwe kazi. Kwa hivyo ndio kosa la kwanza. Akifanya la pili, je, what will happen? Usimwage unga wakati kama huo, watu wanarudi shule, usimwage unga. Haya haya, tafakari zaidi. Nikitoka kule nikavuka mpaka Transmara kule Narok, Transmara Narok, ambapo mrembo mmoja wa hapa amemtaka mumewe akome kumtegemea mwanasiasa mmoja mheshimiwa alipomwaibisha Polo na kumrejelea kama ombaomba. Inasemekana kwamba Polo huyo ni mfuasi sugu wa mwanasiasa huyo licha kuwa hajafaidika kivyovyote. Unajua mwanasiasa huyo alimwaibisha vipi? Alifika mahali kwa kuongea, anasema huyu ni ombaomba. Yaani analifaa kwako kama ombaomba. Yaani wewe ni mtu bure tu na ombaomba kwake. Na saa hizo hujafaidika chochote naye na bado unamfuata. Mke wake akamwambia, mume wangu, you can't be serious. Huyu mtu alisema hivi kukuhusu na bado unamfuata? Hapana. Unaonaje? Mama alikuwa right ama? Mtu anakuhitaji anasema huyu ni ombaomba, alafu ndio bado unamfuata tu. Anyway, Mungu atusaidie. Kwa hivyo mama anamwambia wacha usiende, wacha tulale njaa basi kama ni hivyo. Lakini mzee naye anaangalia anasema tunahitaji pia kulipa rent. So afanye ai, sawa. Tafakari juu ya hilo. Nikimalizia, ruhusu nimalizie eneo la Majengo Embu. Majengo Embu kuna Kalameni mmoja katika ploti moja mtaani hapa Kalameni Majengo Embu, ambapo basi yasemekana kwamba alitimuliwa na wapangaji wenzake kwa kuwakosesha amani na kuwakosesha usingizi kwani alipokuwa akifika nyumbani usiku akiwa mlevi alikuwa anapiga kelele. Unajua vile mlevi anapenda kuimba amenitendea, amenitendea. Kwa hivyo anaingia pale anaanza, hey, mama nani, anashout. Wakamwambia hii ni mazoea. Kwa hivyo chenye walifanya, walishikana na wakamfukuza. Wakamwambia toa vitu zako ishia, wakamfukuza. Sasa ukiwa landlord kwa hiyo ploti utafanya hii ni rent inaenda, utadu. Lakini pia kuna tishio kwamba huyu asipoenda au wengine wanaweza kaenda. What will you do? Ni katika Pitapita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na uweke comment yako hapo. Narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako pale, ni juzi unatizama ukiwa wapi, alafu itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, eh. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, twasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Subscribe na bye bye.